Musera kusema rabuda mwenye kusema TV wewe unafikiri ni mchezo? Tunaikanya saruti ndugu yangu. Buraza K hapa tajiri wa Kigoma. Naikubali sana Musela TV. Iko fresh kabisa. Inakupa unachosema rabuda inastahili. Yeah. Bwana, ni kitu kimoja nikwambie. Wewe usihangaike. Unafungua pale kusema kuna kusema rabuda Musela kwenye katika TV. Una subscribe pale. Safi. Yeah. Unaona mavitu yanavyoendelea huko ndugu yangu. Ni kiboko. Musela TV.
Yes, karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Wakati mechi za Mapinduzi Cup zikiwa zinaendelea Zanzibar, jana mechi ya kwanza kabisa iliyochezwa jana ilikuwa ni ya Mtibwa na Chipukizi, na baada ya hapo Mtibwa Sugar pamoja na Chipukizi waliweza kutoka sare. Haruna Chanongo alifunga goli dakika ya 63, lakini pia Suleiman Nasoro dakika ya 5 tu akaifungia Chipukizi, lakini hadi dakika 90 mpira ulikuwa ni 1-1, lakini baadaye zilipigwa penati na Mtibwa Sugar ikafanikiwa kuweza kuifunga Chipukizi kwa magoli 4-2, penati 4-2, ndipo ambapo Mtibwa Sugar ikafanikiwa kuweza kuingia katika hatua iliyofuata. Lakini mechi ya pili ilikuwa ni ya Azam FC na Mlandege FC, ambapo Obrey Chirwa dakika ya 57 akaiandikia goli la ushindi ambalo lilipeleka Azam FC katika hatua iliyofuata. Mechi za leo ambazo zinachezwa ni Simba leo inacheza na Zimamoto kama ulikuwa haufahamu, lakini pia Yanga inacheza na Jamuhuri. Mechi ya Simba itakuwa ni saa 10 na dakika 15 jioni ambayo itacheza na Zimamoto, lakini Yanga itacheza na Jamuhuri saa 2 na dakika 15 za usiku. Hapo nimekuletea picha za mwisho za mazoezi ya Yanga ikifanya mazoezi katika uwanja wa Amani kwa ajili ya mchezo huo wa saa 2 ya usiku. Kikosi cha mabingwa wao wanakuambia wa kihistoria kikiwa Zanzibar, uwanja wa Maotse Tungi leo. Ilikuwa ni jana wakati tunafanya mazoezi kwenye mazoezi yao ya mwisho kujiandaa na mchezo wa Kombe la Mapinduzi ambao unachezwa saa 2 kamili ya saa 2 na robo ya usiku. Ukiangalia pale wakina Adeyum, wakina Kaseke, Kabwili pale, kina Ali Ali wakiwa wanakipiga kabisa na wakiwa hawana masihara kabisa na mechi temu hapa. Hatujui kipi ambacho wao wamejipanga kuweza kukifanya kuhakikisha pia wanachukua pointi tatu za muhimu, kwa sababu hapa ni ukipigwa mtu anatoka nje. Hakuna cha kwamba eti sijui utasubiri mechi ya pili, mechi ya tatu. Ni kipigo nje, kipigo nje. Je, atafanikiwa kuingia fainali? Jamuhuri ataonesha kitu cha tofauti au Yanga itaonesha kwamba yenyewe ni bora na ni mabingwa wa kihistoria? Endelea kuwa na sisi kwa sababu matokeo yote utayapata hapa, vikosi vyote utavipata hapa bila chenga aina yote. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Tunakukubali na asante sana.